Sema asingeweza kukaa Nairobi na ikabidi aje kutoa uhusiano wake, lakini kutoa pole kwa Tanzania. Lakini alizungumza wazi kwamba Tanzania ni marafiki na historia yake ni pana, na akamwalika Rais Samia Suluhu akasema ukitulia tu basi nakualika nyumbani. Vumilia Mwasha.
Ni kweli kabisa Amini, na pale kwenye wakati anahutubia kwenye msiba ilikuwa kama Rais Uhuru Kenyatta ataka Rais Samia Suluhu Hassan Kenya iwe ndio taifa la kwanza kufanya ziara baada ya kutulia ofisini, lakini na kweli tuliona hata akaendeleza jitihada yeye mwenyewe kuleta ujumbe wake na ujumbe wake sasa tunaona kwa kweli sasa hivi rais wetu ndio anafanya ziara nchini humo, ziara ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameambatana na wajumbe zaidi ya watu 50 wakiwemo watu wa sekta binafsi TPSF ambao watashiriki kwa ukubwa zaidi kwenye kongamano la wafanyabiashara wa Kenya pamoja na Tanzania hapo kesho.
Naam, namwona balozi wa Kenya hapa nchini tayari anasogea hapo, na nimemwona pia Balozi Amina yuko hapo akisogea. Ni viongozi wa Kenya hao tayari wakijipanga kumpokea mgeni wao. Balozi Amina alikuwa ni mjumbe maalum aliyetumwa hapa kuleta ujumbe maalum kutoka kwa Rais Kenyatta kuja katika Ikulu ya Dar es Salaam na kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni wito uliotolewa kwa Rais Kenyatta mwenyewe akisema Tanzania ni kaka na dada, tunataka uhusiano ulioboreshwa zaidi, na haya ndio yalikuwa maneno. Siku chache tu tayari naona viongozi mbalimbali, ujumbe uliofuatana na Rais Samia wakiwa wanashuka katika ndege ya kampuni ya Air Tanzania, kampuni ya ndege ya Tanzania tayari kabisa wakiwasili hapo. Naona pia wahudumu wa ndege yenyewe hao wakishuka hapo tayari kabisa, na ndio ule kwamba mna shirika lenu la ndege iwe iwavyo, mnatamba nalo.
Na pia ni kitambulisho tunapoenda kwenye ziara mataifa mbalimbali kwa kutumia ndege zetu za shirika letu, pia ni kitambulisho kingine.
Naam. Namuona pia mhandisi Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa ATCL akishuka hapo vizuri kabisa.
Mkurugenzi mkuu, yeah.
Na ni taswira hiyo, viongozi mbalimbali wakingojwa hapo kushuka, lakini mwishowe ni mwenye shughuli yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na hii ikiwa ni ziara yake ya pili tangu kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizuru taifa jirani la Kenya. Kenya inatajwa kuwa ni miongoni mwa mataifa pia ambayo yana uhusiano wa kibiashara, na tulikopakana kule ni taifa ambalo kuna uchumi mkubwa kuliko taifa lingine lolote tuliopakana nalo,
Kwa maana ya mataifa ambayo tumepakana nayo au maana ya mataifa jirani.
kwa mataifa ambayo tumepakana nayo yale ya jirani.
Na kwa maana ya biashara ambayo tunafanya kati ya Tanzania na Kenya ni biashara ambayo ndio kiungo muhimu kwa Watanzania wengi ambao ni mazao ya kilimo, mahindi, mchele, tunazungumzia vitunguu, tunazungumzia maparachichi. Kwa hiyo kwa mazao hayo biashara ya Kenya na Tanzania ni kubwa sana, inayowajumuisha pia sekta ambayo ndio Watanzania wengi, uchumi wa Tanzania wengi upo hapo.
Balozi wa Kenya hapa nchini Dani Kazungu mara kadhaa amezungumza kwamba kulipotokea changamoto akasema kwamba jamani, sisi ni ndugu, hata kama tutapishana kwa namna gani lazima tuzungumze na tuyamalize haya na tuyaweke vizuri. Lakini pia alizungumza hayo balozi wa Tanzania kule nchini Kenya. Naam, mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza tangu awe rais akitua katika ardhi ya Kenya, tayari akishuka hivyo na kupokelewa na wenyeji wake viongozi mbalimbali hapo. Tayari anasalimiana kwa shukuru marubani pamoja na maafisa wa ATCL, ndege aliyoitumia, na tayari hapo akipokewa na wenyeji wake. Tayari mgeni huyo Balozi Amina akimpokea huyo Balozi Dan Kazungu pia naye yuko hapo na viongozi wengine wa Kenya ambao wamekuja kumpokea, ikiwa ni mwanzo wa ziara ya siku mbili.
Ikiwa anapokelewa hapo na tayari na viongozi wengine hao wa Kenya tayari ameshatua katika ardhi ya Kenya, na hii ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya siku mbili. Hii leo atakutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta na baadaye pia atazungumza na katika bunge la Kenya, bunge lililojumuisha mabunge mawili. Heshima kubwa sana hivyo Miriam Mwasha
Sana kwa maana ya kwamba Tanzania na Kenya heshima yetu ni kubwa sana, ndio maana tunaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anapewa nafasi ya kuhutubia mabunge ya nchi hiyo. Lakini pia heshima ya kipekee ipo toka hapo. Tunakumbuka pia Rais Jakaya Kikwete alipewa wasaa huo, apata fursa hiyo ya kuhutubia bunge la Kenya, na imekuwa ni kama sehemu ya kueleza vizuri uhusiano uliopo kati ya Tanzania pamoja na Kenya.
alishapata fursa hiyo,
Na tunakumbuka vizuri katika hotuba ya Rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete, ndio alieleza kwamba Tanzania na Kenya ni ndugu na hakuna namna yoyote ambavyo uhusiano wetu unaweza ukavurugika. Ndio maana ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa hivi sasa imekuwa ni matumaini makubwa sana ya uwekezaji wa Kenya ambao wamewekeza hapa nchini, lakini Watanzania ambao wamewekeza Kenya, kwa maana ile diplomasia ya uchumi, kwa maana ya wafanyabiashara kupata majibu ya mahindi yao yalizuiliwa mipakani kuingia Kenya. Kulikuwa na sintofahamu wakati mwingine kurushiana maneno hapa na pale. Kwa hiyo mambo sasa, utengamano ule utaboreka zaidi.
utaboreka zaidi. Na Vumi, unaweza usielewe hili kama haufanyi shughuli yoyote na taifa jirani, lakini wafanya biashara wale wanaotegemea shughuli za kiuchumi kwa ujumla, hii ni zaidi ya ziara.
Ni kweli.
Kwao ni majibu makubwa, kwao ni matokeo makubwa. Wanafurahi wakiyaona haya na wanataraji kwamba punde tu hivi kitazungumzwa kilichokusudiwa na kuboresha zaidi, kwa sababu tangu hapo na hapo historia ya viongozi wakitembeleana, yanayozungumzwa ni yale mahusiano. Wapi tumefanya vizuri, wanapongezana, wapi kuna kasoro. Nakumbuka alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizungumza wazi kwamba walikutana pale.
Na wakati huo huo tumuombe radhi mtazamaji, tunatumia teknolojia hizi wakati mwingine, kwa hiyo kutokana na hali ya hewa kunakuwa na mtingishiko kidogo, kwa hiyo utusamehe, tutarudi hewani mitambo itakayopokuwa sawa, lakini tutahakikisha kwamba haupitwi na chochote katika ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam. Na hali ya hewa pia.
Naam, tumesha rejea tena hewani Amini.
Naam, tayari Rais Samia Suluhu Hassan akiwa hapo amepokelewa na akiweka saini katika kitabu maalum cha wageni, na tayari akiwa hapo pembeni yake mtu ambaye tunaweza tukamtambua haraka haraka hapo ni Balozi Amina. Balozi Amina alihudumu katika mambo ya nje katika serikali iliyopita, sasa anahudumu katika wizara nyingine, lakini pia alikuwa ni mjumbe, alitumwa ujumbe maalum kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwa Rais Kenyatta.
Habari. Samia. Amin, tulikuwa tunasema kwamba ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan Kenya imekuwa na mwamko mkubwa, tunasema shangwe kubwa, kwa maana ya ule ukweli kwamba tukizungumza urari wa biashara na pengine wafanyabiashara kuelewa kwa uzuri zaidi nani anafaidika zaidi. Tukizungumza urari wa biashara kati ya Kenya pamoja na Tanzania, Tanzania sisi tunauza zaidi Kenya wakati mwingine kuliko tunaponunua.
Naam.
Kwa kwenye uwekezaji tunavyoona kwamba mambo ya kidiplomasia yanakaa vizuri, ina maana hata sisi soko letu tunazidi kuwa vizuri zaidi na imara.
Litaongezeka zaidi. Sisi tunauza zaidi kuliko wao. Takwimu za 2016 zilionyesha kwamba bidhaa zetu katika soko la Kenya, katika zile tunazosafirisha nje, asilimia 4.3 ya soko tulikuwa tumelikamata vizuri. Wao wakijikamata soko letu kwa asilimia 4.1. Licha ya kwamba mambo yameongezeka zaidi, kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumechangamka, lakini ziara hii inatoa tafsiri kubwa tu kwamba tunahitaji Vumi kuchangamka zaidi.
Zaidi.
Namuona pia mwanadiplomasia mwingine Balozi Liberata Mulamula, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, alipewa kazi moja tu, kaboreshe diplomasia.
Mula. Kuhakikisha akaboreshe diplomasia na kuhakikisha kwamba mahusiano yetu ya kidiplomasia na nchi nyingine na mashirika ya kimataifa yanaimarika. Kwa jana kwanza kuona mkurugenzi wa IMF kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba yuko pamoja na Tanzania. Ndio diplomasia ambayo tunazungumza, ndio mahusiano ambayo tunazungumza. Pia jana tumeona rais mstaafu wa Nigeria Obasanjo, pia kwa tunaona viongozi mbalimbali kwa kweli wanakuwa wanatutembelea, na kama hivi Rais Samia Suluhu Hassan anafanya ziara, kwa hiyo ndio utekelezaji ule sasa wa kurejesha diplomasia.
Naam, yuko katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pale Kenya, na wakiwa wamewasili hivyo. Ishara wa Afrika haikosekani katika mapambo Afrika. Naona meno ya tembo hapo
Ya, lazima
yakionyesha ndovu wa Kenya.
Uafrika wetu.
Ni urafiki uliokuwa umedumu. Uwanja huo umewapokea viongozi wengi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliofuatilia jambo ama ridhio jana waliona makala ambayo tulioandalia, tulionyesha pia historia nyingine ambapo Mzee Jomo Kenyatta akipokeana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika eneo na muktadha kama huyo. Maendeleo yamekuwa makubwa sana hapa. Hapana mfanano wa kimazingira, lakini ni eneo pengine ni lile lile. Naam, namuona balozi wa Kenya nchini Tanzania Dani Kazungu, bila shaka akitoa maelezo kwamba karibu, tumezoea kuwa wote kule Tanzania, lakini hapa ni nyumbani, karibu Kenya.
Karibu Kenya. Sawa sawa.
Naam.
Pia kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter, na tumeona kwa kweli wenzetu kutoka nchini Kenya wamefurahishwa sana na ziara ya Rais Samia huko nchini Kenya. Licha ya wengi kukumbusha ile historia kwamba rais wa kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki ni mwanamke, lakini pia kusema kwamba kuja kwake ni kuimarisha uhusiano wetu wa kindugu na tulionao wa siku nyingi kati ya Kenya na Tanzania. Kwa kweli Wakenya nao tunaona wamempokea kwa uzuri sana Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni zama zinazobadilika kulingana na wakati kwa wakati. Mahitaji ya wakati yanatofautiana, lakini pia mabadiliko yaliyotokea yametoa fursa ya kwenda mbele zaidi, kuboresha zaidi. Ndivyo ilivyo kwamba wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka msingi wa mahusiano yenyewe yaliyojikita katika undugu. Akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi katika awamu ya pili, naye akakita zaidi mahusiano baina ya nchi hizi mbili. Mzee Jomo Kenyatta alipofariki akamwachia Daniel Arap Toroitich Moi.
Moi.
Kwa hiyo nao walipokezana hivyo, akatoka Mzee Moi na yeye akaacha kijiti sasa kwa wengine. Kwa hiyo ni mahusiano yanayoendelea. Mzee Benjamin William Mkapa naye akapokea kijiti. Lakini pia Kenya itaikumbuka Tanzania licha ya historia pana. Ulitokea vurugu za kisiasa zilizosababisha kupoteza watu maisha. Uchaguzi wa 2007 mwishoni Disemba, na zikapindukia mpaka 2008 mwanzoni.
2007.
Umoja wa Mataifa ukimtuma mwanaafrika mwingine marehemu Kofi Annan kwenda pale, lakini pia akiambatana na gwiji pia lililobobea katika diplomasia na alikuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu marehemu Mzee Benjamin William Mkapa.
Ambaye alichukua nafasi kubwa zaidi kwenye kutatua ule mgogoro kwa
Naam. Lakini naam, mwanadiplomasia mwingine aliyedumu katika Wizara ya Mambo ya Nje miaka 10 mfululizo, Jakaya Mrisho Kikwete, naye akatia nguvu.
ya Mrisho Kikwete kabisa.
Wakati ule alikuwa rais, kwa hiyo alikwenda na nguvu kubwa, na hata picha ukiziangazia zile picha unaona furaha ya Jakaya Kikwete alivyokuwa anaonyesha kwamba anafurahia, na alikuwa mtu mchangamfu sana pale kufurahia walivyokuwa wanapeana mikono katika ile tofauti. Katika siasa za Kenya, Tanzania imeacha alama kubwa pia katika ile usuluhishi kwamba jirani anagombana, ni vema pia tuende tuweke mambo sawa.
Lakini mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameshatua na ameshapokelewa. Nasubiri sasa kwenda kuonana na mwenyeji wake ambaye ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na tukio lolote. Kwa hiyo hivi muda sio mrefu tutarejea tena Kenya kuangazia sasa kinachoendelea. Bado tulikuwa tunazungumzia uhusiano huu wa Tanzania pamoja na Kenya, lakini tunapozungumzia katika swala zima la amani, haswa kwenye swala hili La biashara pamoja na kutegemeana.
Naam, uhusiano.
Jirani anapokuwa hali yake sio nzuri kisiasa, ina maana hata kiuchumi inakuwa sio nzuri. Ndio maana wakati mwingine inabidi sasa tuwe pamoja kwenye kuweka amani ili mambo mengine ya kiuchumi pia yaendelee. Na hapo mtazamaji, tutaungana muda sio mrefu pamoja kwa kutumia upande mwingine huko Kenya ambapo tutaungana na Citizen, ujirani ule ule sasa kutoka
Ujirani ule ule tutakwenda pamoja na wao walinufaika sana na matangazo ya TBC katika msiba, na hiyo ndio imekuwa ujirani mzuri.
kabisa kipindi cha msiba mzuri. Kwa hiyo tutaungana na Citizen, wakati mwingine tutaungana na KBC kuhakikisha kwamba tukio hili mtazamaji wa TBC1 halikupiti.
Mwai Emilio, naam, KBC pia. Mwai Emilio Kibaki baada ya kukamata pia kijiti, naye alishiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba uhusiano baina ya Tanzania na Kenya unakuwa mkubwa sana. Alipokea kijiti naye alipokea kijiti kwa nguvu kubwa kwa sababu anajua Mzee Mkapa alishinda kwa namna gani usiku na mchana kuzungumza na hawa wote wawili. Lakini pia urafiki mkubwa binafsi baina ya Raila Amolo Odinga na marehemu John Pombe Magufuli na wenyewe ulizidi kushamirisha urafiki zaidi wa mataifa haya mawili.
Odinga.
Lakini pia marehemu John Pombe Magufuli, Rais Daktari alitembelea Kenya na akamwalika Rais Uhuru Kenyatta hapa. Lakini lilomvutia wakati ule alipofika akauliza mama yuko wapi? Akamuuliza Mzee Kenyatta, akamuuliza Rais Kenyatta, mama yuko wapi? Akamwambia mama anaumwa. Akasema nataka nimuone Mama Ngina. Kwa hiyo alitoka pale John Pombe Magufuli marehemu akaenda kumuona Mama Ngina. Ile lilimgusa sana Rais Uhuru Kenyatta.
Ndo akaja huku sasa nakuja Chato.
Akasema na mimi nataka kuja Chato.
Sawa sawa, Chato.
Akaenda Chato. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo uhusiano unatoka tu katika mataifa lakini unakwenda katika undugu zaidi.
Unakuwa ni wa kindugu zaidi.
Alipokuja pale Dodoma wakati anatoa salamu za pole za Kenya kwa Tanzania, alisema kwamba nimesikitishwa, tumepoteza kiongozi, tumepoteza rafiki na ndugu. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan naye akijibu akasema mmetushika sana kaka zetu na dada zetu katika kipindi hiki kigumu, tutalipa fadhila hizi kwa kuzidisha uhusiano zaidi. Kwa hiyo haya ni si bahati mbaya, ni dhamira ya viongozi, ni tunu ya taifa la Tanzania, na ndivyo ambavyo taifa la Tanzania limeshajitoa tangu harakati za uhuru, limeshajitoa sana kwa mataifa mengine.
Ule wa undugu.
Huwezi ukaandika ukurasa mmoja wa uhuru wa Namibia pasipo kuitaja Tanzania.
Tanzania, Zimbabwe, huwezi kuandika Afrika Kusini, nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara.
Huwezi kuandika Zimbabwe, Zambia, Malawi, Afrika Kusini. Naam.
Kwa kweli Tanzania si ndio tulikuwa kitovu kwa maana ya ukombozi. Lakini pia kwa undugu huo huo, kipindi tumepata msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, nchi ya Kenya, nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta ndio alikuwa mtu wa kwanza kwa wenzetu kuitisha mkutano na waandishi wa habari na pia kutangaza maombolezo ya siku 7. Bendera za Kenya zilipeperuka nusu mlingoti kwa siku 7 kutokana na thamani ile ya uhusiano kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Mtazamaji wa TBC1, utuie radhi, wakati mwingine tunaungana na washirika wetu tunaondoka kwa sababu teknolojia wanaotumia nao wakati mwingine inafanana na kwetu, wakati mwingine nayo inakata na vitu kama hivyo, lakini tunahakikisha kwamba tukio hili linakupata, unalipata kwa namna yoyote. Tutaendelea kuungana na idhaa mbalimbali ili ujue kinachoendelea huko nchini Kenya.
Ni historia inayojijenga, lakini kubwa pia kwenye uchumi wa Tanzania tumepiga hatua sana, japo ripoti hotuba ya rais na hata alipokuwa akizungumza jana na mtendaji mkuu wa Benki ya Dunia alieleza wazi kwamba mapambano dhidi ya COVID yamepunguza kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa wastani, japo wanasema hali, Rais Samia anasema kwamba hali iko bora, lakini pia wana kila jitihada, na alieleza wazi kwamba tuna kila jitihada na hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunarejea katika uchumi wetu wa kawaida, lakini pia tunakwenda mbali zaidi na kuboresha uchumi. Na ndio maana Rais Samia akasema kwamba ni wazi kwamba ni wakati sasa wa kufungua nguvu zaidi, na pale ambapo tumeona hatujaenda tufanye tathmini, tuende jinsi na dunia inavyokwenda katika diplomasia, bila kuathiri usalama wa nchi, bila kuathiri hali ya afya za Watanzania, bila kuathiri kitu chochote.
Milango.
Kwa hiyo alizungumza wazi hivyo, na wakati anamteua pia Balozi Liberata Mulamula Alimwelekeza hayo kwamba wewe una uzoefu katika diplomasia, kaa katika mashirika huko, tuunganishe.
Nenda sasa ili twende na wengine, lakini tunazungumzia athari za COVID-19. Imesababisha anguko la uchumi karibia dunia nzima kutokana kwamba shughuli za uchumi hazikufanywa ipasavyo. Watu wengi walikuwa lockdown na vitu kama hivyo. Tanzania uchumi wetu ukuaji wake umeshuka kutoka asilimia 6.9 mpaka kufika asilimia 4.7. Hiyo ndio athari, takwimu ndio zinaonyesha hivyo.
Naam. Takwimu zinaonyesha hivyo.
Kwa hiyo ina maana sasa na sisi sasa inabidi tutembee na wengine kuhakikisha kwamba sasa tunakuja na njia mojawapo ya kuimarisha mambo yakae sawa.
Naam. Japo pia ukitazama jirani zetu ambapo Kenya tu ambako hii leo muktadha ndio unahusika sana, madhila ni makubwa zaidi.
Mazila ni makubwa zaidi na wao sasa hivi wameshuka unakuwa kwa asilimia 5.1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani wote tumeathirika. Sasa kwa wakuu wa nchi wanapokutana kama hivi, ina maana hata makubaliano ya jinsi gani hili swala tunaenda nalo kwa pamoja kuhakikisha kwamba wote tunapunguza athari ni muhimu sana pia.
Tanzania imevuna sana mahindi msimu huu, msimu uliopita bado mahindi yako kwa wingi. Ukiangalia Rukwa kule, Ruvuma, na hali ya hewa Katavi, hali ya hewa inaonyesha hivyo.
Katavi
Kwa hiyo na moja kati ya wanunuzi wakubwa pia ni Kenya. Kenya ni wanunuzi wakubwa, na hivi sasa unavyozungumza pia Kenya hawako vizuri kwenye masuala ya unga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado pia kuna changamoto. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wafanya biashara wanategemea soko kufunguka zaidi na pengine
kufunguka. Ndio maana nasema ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa kicheko zaidi kwa wafanyabiashara pamoja na wakulima, kwa sababu ndio ukweli ulivyo kwamba sisi mazao tunauza zaidi Kenya na Kenya ni soko letu ambalo ni muhimu kwa mazao hayo ya mahindi, mchele pamoja na mazao mengine, matunda, kuna maparachichi pamoja na vitunguu, karatu kule. Kwa hiyo ina maana ndio maana tunaona kwamba ziara hii kwa kweli ni kama inafungua ukurasa mwingine mpya kuhakikisha kwamba sasa tuko kwenye changamoto ya masuala ya corona. Wakati mwingine tupo kwenye changamoto ya ubora wa bidhaa zetu. Je, tunaliweka vipi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sasa kama tulivyo ndugu na tunategemeana, mambo yaende sawa. Ndio maana tunasema kicheko kiko sana kwa kweli kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara, hasa wa mahindi, ambao mahindi ya Tanzania tuliona tani kwa tani ilizuiliwa mipakani kutokana na sababu za kuambia kwamba zina sumukuvu na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo tunasubiri majibu yake.
Lakini pia mwamko wa Watanzania kuisaka shilingi, kuchapa kazi wakijua kwamba mafanikio yoyote ni msingi wa kazi tena iliyopita kawaida, kwa sababu ukifanya kwa kawaida hauwezi ukafanikiwa, kwamba mafanikio ni matokeo ya kazi iliyofanyika kubwa na iliyoratibiwa vizuri. Na unapofanya biashara lazima ujue kwamba hiki na faida, hiki naweka, hiki itakuwa ni mtaji, hiki nitatumia, hiki nitaboresha mazingira yenyewe ya biashara. Kenya wamepiga hatua kubwa zaidi kuliko sisi, hilo lazima tuliweke sawia. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia ya wafanyabiashara kushirikiana, lakini wale wanaotaka kujifunza kupita tu kwenye mpaka ng'ambo, kuona namna ambavyo makampuni makubwa yanaongozaje, na wenyewe wamefanya sana biashara ya maua na biashara ya mboga mboga, biashara ya matunda, na wanasafirisha sana kupeleka nje. Kwa hiyo ni fursa nyingine pia kujifunza, lakini pia nina uhakika pia mhandisi Ladislaus Matindi atakwenda kujifunza KQ inafanyaje, inapiga hatua gani ili pia kampuni ya ndege ya ATCL na yenyewe iweze kupiga hatua kubwa.
Katindi. Za
Kwa hiyo ni zaidi ya ziara tunavyoiona. Na wafanyabiashara, jana tulikuwa tunafuatilia baadhi ya wafanyabiashara walioko Arusha, walioko Kilimanjaro, wale ambao wanafanya biashara kubwa ambayo yenye uhusiano na Kenya tayari wamekwenda.
Mipakani.
Kwa hiyo hii leo tayari wanajiandaa kwamba kesho mambo yatakuwaje.
Na hii pia toka awali wafanyabiashara walialikwa, ambapo TPSF, watu wa sekta binafsi waliwaalika watu wao wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanahudhuria ile kongamano kwa ajili sasa ya kujua fursa hizi za biashara, na kama kuna sintofahamu wajue pale pale kwenye hilo kongamano ni kwa kiasi gani hili linarekebishwa.
Naam.
Lakini tupate picha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameenda kufanya ziara nchini Kenya ya siku mbili.
Na watu wajumbe wengi ambao wamefatana nao ni watu wa sekta binafsi, sekta binafsi ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yoyote ile. Kwa sasa tunaona kwamba Rais Samia nao amewapa kipaumbele zaidi watu wa sekta binafsi, na hata TPSF wenyewe kuandaa watu wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki ile kongamano, ambao sasa ndio watadonoa zile fursa na kuhakikisha kwamba mule mule wanarekebisha kasoro zile, kuhakikisha mambo yako sawa. Kwa hiyo kuna majibu mengi ambayo tutayapata kwa maana ya kwamba sekta binafsi iko nchini Kenya hivi sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo ina maana sekta binafsi inaposhiriki wao wenyewe wataeleza ya kwao wenyewe, kwa hiyo itakuwa rahisi kupata majibu ya baadhi ya vitu.
Tulikuwa tunazungumza na Lawrence Mlaki, mchambuzi wa masuala ya uchumi asubuhi hapa, na amesisitiza kwamba ni wakati sasa wa vijana wa Kitanzania. Unajua ukiwa kijana una nguvu kubwa, unaweza ukafikiri kwa nguvu kubwa zaidi, unaweza ukazunguka huku na kule ukashindana zaidi katika uchumi. Ukitazama makampuni pia ya Wakenya yanaongozwa na vijana, damu mbichi kabisa. Na mtazamaji, kama unavyoona hapa ni inaonyesha moja kwa moja bado ipo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta International Airport, na bendera ya Tanzania ikipepea kwenye gari, na si mwingine ni Rais Samia Suluhu Hassan,
Samia Suluhu Hassan. Kisha ondoka kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, mtazamaji wa TBC1, kituo kinachofuata anaenda kuonana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta.
mwenyeji wake. Naam, Rais Uhuru Kenyatta naye ana historia aina yake. Uongozi wake unafikia mwishoni mwakani, hapo wanaingia katika debe, wenyewe wanasema tutaingia katika debe.
Udebe, lakini pia kwenye siasa zao sasa hivi wana kitu kile wanaita BBI. Kwa hiyo hiyo nayo ni miongoni, Kenya ni miongoni mwa taifa katika ukanda wetu huu pia ambao ina siasa zake fulani ambazo wakati mwingine kuzifuatilia zina mvuto wake. Kwa hiyo tunasubiri mwakani kama BBI itafanikiwa au itakuwa vipi.
Labda
Lakini pia Uhuru Kenyatta amekuwa ni rais ambaye ana mvuto wa aina yake, hata ongea yake una mvuto wa aina yake. Pia ni rais ambaye ana sifa ya kujichanganya hata kwenye matukio mbalimbali ya vijana na mambo kama hayo.
naam.
Ndio kaliba ya Uhuru Kenyatta.
Na pia kuzungumza na wananchi wa chini, akifika kule na lugha yake anatumia sana, anasema na sisi tunataka maendeleo, si ndio ile mnataka kwa Kiswahili chake cha Kenya.
Kabisa. Hivi karibuni miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza yakatrend sana ambayo yalivutia sana ni yeye kuacha kutumia mitandao ya kijamii.
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa marais ambao wanatumia sana mtandao wa Twitter, lakini yeye akaona kwamba Twitter sasa inamletea msongo wa mawazo, kwamba wakati mwingine hadi usiku wa manane anaenda kusoma huyu mtu amezungumza nini, na kila mtu anaandika yake.
Halafu kila mtu anaandika lake, kwa hiyo
Wakati mwingine anaona wengine walikuwa kama wanakuwa kama wanatumia lugha ambazo sio nzuri, kwa hiyo vitu kama hivyo
na labda alikimbia uraibu wa mitandao, maana unaweza ukajikuta kwamba maisha yako yote yako kwenye mitandao. Na hivi sasa Rais Samia Suluhu Hassan anaondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na safari hapo moja kwa moja kwenda kukutana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Kenya tayari kwa mazungumzo.
yanakuwa sawa sawa.
Ni ziara ya siku mbili, ziara ya siku mbili iliyolenga kuboresha uhusiano baina ya Tanzania na Kenya, uhusiano uliodumu tangu zama na zama wakihusiana katika ndugu, lakini baadaye ukaja kuwa ni uhusiano rasmi wa kidiplomasia mara baada ya mataifa haya mawili kupata uhuru wa mataifa haya mawili. Lakini makabila yako mengi sana, wapo wa Makonde Tanzania, wako wa Makonde Kenya, wako Wajaluo ukienda kuna Ochieng Ogweno yuko Tanzania, lakini kuna Ochieng Ogweno yuko Kenya pia.
Kama Konde Kenya, Wajaluo ambao ndio maarufu zaidi. Na Ochieng Ogweno yuko Kenya.
Kuna pia Wakuria, kuna Wakuria wa Tanzania, wapo Wakuria pia wa upande wa pili. Na wapo Wataveta, Wataveta wako upande wa huku na wapo upande wa pili huku, wakiita sio, unaweza wakaitwa Wapare hivi, upande wa pili wapo.
Upande wa mpakani.
Na ndio maana unaweza kukuta Mombasa kule kuna Mrutu na Tanga au Kilimanjaro unaweza kukuta kuna Mrutu. Na msafara huo naona ni ziara pana na ndefu.
Sawa sawa.
Unaweza kuona gari ya wazi kule ya vyombo vya habari ikimulika kuonyesha vyombo vya habari vya Kenya vikionyesha ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan katika Jamhuri ya Kenya, ikiwa ni safari yake ya pili ya nje ya mipaka tangu alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi aliyoifikia baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na maisha yanaendelea ya Tanzania na ndivyo ilivyo. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaendeleza kuboresha zaidi, na alitaja mwenyewe kwamba ni wakati wa kuiboresha diplomasia yetu zaidi, na akikubali na akiweka muhuri kwa yaliyofanyika kwamba ni bora zaidi, lakini ipo haja ya kuongeza zaidi na zaidi, na
Ya kuboresha zaidi na kwa usemi wake ule wa kusema kwamba twende pamoja na wenzetu
twende pamoja. Anasema kwamba ukitaka uende haraka nenda mwenyewe, ukitaka uende mbali nenda na wenzio.
wenyewe, nenda na wenzako. Kwa hiyo tunaona kwamba anatekeleza yale ambayo alisema mwenyewe kwamba sasa ataka twende pamoja na wengine ili tuweze kufika vizuri na kwa mafanikio zaidi.
Kwa hiyo
Mtazamaji, tunaendelea kukuletea matukio haya, lakini tunashukuru sana washirika wetu runinga ya The Citizen, pamoja na baadaye pia tutakuwa tunajiunga na KBC.
na KBC.
Na KBC. Kwa hiyo tutaendelea kushukuru sana, lakini baadaye tutaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea huko.
Haya, washirika wetu ni KBC. KBC ina uhusiano sana na TBC tangu kitambo.
Kabisa.
Wako na uhusiano mkubwa sana, wakati mwingine wao wakijiunga na sisi na sisi tukienda na wao.
Sina wakati mwingine tunaenda
Urafiki huu umekuwa mkubwa sana, na hata baadhi ya watu wetu huku wamepata mafunzo KBC. Kinana Mwasioke walipata fursa,
sasa na wakina Ernest Rajabu walipata fursa hiyo pia ya kwenda KBC pale kupata na ndio mahusiano yenyewe ambayo sasa ziara kama hizi za Rais Samia Suluhu Hassan za viongozi wa kitaifa zinaleta mambo kama haya pamoja.
Ernest Rajabu pia KBC. Naam, usije ukatoka kwenye matangazo haya Vumi ukaenda kwa mkurugenzi mkuu ukasema nami nataka kuboresha diplomasia uende KBC.
Sasa na sisi tena KBC. Kwa hiyo ndio mambo mengine kama hayo, mtazamaji wa TBC One, tukiwa tunaendelea kuangazia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo kama ndio unajiunga na TBC hivi sasa, tayari ameshatua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Nairobi, na hivi sasa ameshaondoka katika uwanja huo na anaelekea kwenda kukutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta.
Japo naam.
Baadaye watakuwa na mazungumzo, na baada ya mazungumzo sasa anatarajiwa hii leo kuhutubia bunge, atahutubia wabunge wa mabunge yote mawili ya nchini Kenya.
Jomo Kenyatta, uwanja unaozidi kidogo na unapanuliwa hivi sasa uwezo wa abiria kwa mwaka na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Julius Nyerere, uwanja wa ndege sehemu ya kwanza ikiwa na uwezo wa abiria 500,000 kwa mwaka, sehemu ya pili ikiwa na uwezo wa abiria 1,500,000 kwa mwaka, na sehemu ya tatu ama jumba la tatu la uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ikiwa na uwezo wa abiria milioni 5 kwa mwaka, ikifanya jumla ya uwanja huu ulioko mji wa kibiashara Dar es Salaam ikiwa na uwezo wa abiria milioni 8 kwa mwaka. Jomo Kenyatta wamekwenda mbali, wanafika milioni 10 hivi na zaidi 14, wanaboresha kama watakamilisha mpango wao. Kwa hiyo bado tuna cha kujifunza. Uchumi wa Kenya umetangulia kidogo mbele, lakini si sababu ya kubweteka.
Kabisa.
Kasi yetu na wenyewe wanaitazama hivi
Wanaitazama na sisi sasa ndio tumeshabadilika, tumeshatoka kwenye taifa la maskini, sasa hivi tuko taifa la uchumi wa kati.
wakati wa chini.
Wakati wa chini. Kwa hiyo ndo tunaendelea kuboreka hivyo, tutaingia wakati wa juu na baadaye tutaingia kwenye uchumi wa kati kabisa.
Naam. Naam.
Ndio imani yetu hiyo.
Makamu wa Rais Daktari Philip Isidori Mpango alisema kabisa kwamba mchumi aliyebobea alisema kwamba sasa ni namna, tuna kila namna ya kutazama vizuri kwa namna gani tunaweza tukatoka katika uchumi wakati wa chini kuelekea juu zaidi, na akasema huu ndio wakati kuliko wakati mwingine wowote. Dr. Philip Isidori Mpango ana historia na ana uhakika wa kuyazungumza hayo. Alikuwa mshauri wa uchumi katika Ikulu ya Dar es Salaam wakati wa serikali ya awamu ya 4, na alikuwa katika tume ya mipango ilipohuishwa, na ukiwa mtendaji mkuu wa tume ya mipango ulikuwa unaingia katika vikao vya baraza la mawaziri ukijua mwelekeo, na kahudumu pia kama waziri wa fedha, lakini kabla hapo akipita katika mamlaka yenye dhamana ya kukusanya kodi.
Kali awamu ya 4. Mpango. Fedha.
Kwa hiyo Anafahamu safari, anafahamu mipango inakoelekea. Kwa hiyo akizungumza kwamba huu ndio wakati wa taifa kupiga mchaka mchaka wa kuelekea mbele kwa kasi kubwa zaidi, anafahamu nini vilipangwa, nini inaelekea. Lakini pia katika alipoteuliwa tu pale bungeni alisimama na kumwaga wasifu wake, akasema kwamba aliamua kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam aende pia katika mashirika makubwa ya kifedha.
Kabisa, yeye mwenyewe
Mwenyewe alisema, akasema ngoja niangalie kwamba hawa wanafanyaje fanyaje.
ya nini, ni kweli.
Ni dhamira kubwa, na hii inaturejesha mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kula kiapo. Alisema kwamba nchi yetu ina viongozi walioandaliwa. Ukiona namna ambavyo wanavyozungumza, makamu wa rais alivyomwaga wasifu wake, unaweza kuona kwamba na hawa ni wao tunaowaona, wapo ambao hatuwaoni, kazi yao iko nyuma ya pazia, na ndio wanawasaidia viongozi hawa kufanya kazi kwa asilimia kubwa.
Hatuwaoni, lakini wanafanya kazi huko na ni kubwa zaidi ya kweli.
Na hiyo ndio Tanzania iliyojengwa tangu kuasisiwa kwake na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wapo wengine ni wazalendo kabisa na wanafanya kazi hiyo kwa kiwango kikubwa zaidi, na hiyo ndio Tanzania.
Sawa sawa. Na tunavyozungumza swala zima la kukuza uchumi wetu, hatuwezi kukuza uchumi wetu wenyewe. Kikubwa zaidi ni kutafuta masoko, na masoko tunapata wapi ya bidhaa mbalimbali ambazo sisi tunazalisha? Tunapozungumza Tanzania ya viwanda ni kwa kuwa na mahusiano mazuri na nchi nyingine. Soko, kuna wakati bado viongozi wa Kiafrika wakati mwingine hawazungumzi lugha moja sana, kwa maana wana soko la kwao peke yao ambao limejitosheleza, lakini bado hawajazungumza lugha moja kuhakikisha kwamba hili swala wanakuwa ndoto inakuwa ni ndoto ya wao wote, na ili swala wanaliweka sawa ili liweze kufanikiwa.
Kwamba Kenya akihitaji mahindi asitazame sehemu nyingine yoyote, ama asikwende katika mataifa ya magharibi huko.
Nyingine
Kuna wakati hapa na haya tunayaweka, tunazungumza kwamba unaweza kukuta taifa mojawapo la Afrika lina shida ya mahindi linakwenda kununua Brazil.
kabisa,
Sio mbaya, lakini ungeweza kununua katika taifa la Mwafrika mwenzio jirani hapa, ukasaidia uchumi kubebana hivi. Mataifa mengine yalishaendelea, hata usipokwenda kununua wenyewe ni nguvu kubwa, lakini ifike mahali wa Afrika kufungamana kwa pamoja.
Kupanga ya ni kweli.
Lakini pia wakati fulani pia tusilaumu kwamba Kenya anakuja ananunua vitunguu vyetu anabandika lebo.
Hapo
Twende tukajifunze anabandikaje lebo, anafanyaje?
hilo ni miongoni, amini hilo ni miongoni mwa swala ambalo nadhani wafanyabiashara wa sekta binafsi ambao sasa kesho watashiriki kwenye kongamano la wafanyabiashara kati ya Tanzania pamoja na Kenya ambao sasa watakutana wenyewe. Ni miongoni mwa swala ambayo tunatarajia kwamba watalitafutia ufumbuzi. Kwa maana gani? Maparachichi yetu ambayo ni dhahabu kubwa sana inayotoka kule Njombe yanaenda nje.
Naam.
Sasa yatoke hapa Tanzania yakiwa na lebo ya Tanzania, na wala yasitoke Tanzania kwenda Kenya afu ndio yapelekwe nje. Kitunguu chetu, kitunguu chekundu ambacho ni adimu sana na ndio kitunguu ambacho kinaelezwa ni bora sana kwa afya, kina hadhi ya juu sana kwenye soko, kitoke pale Karatu kwa lebo ya Tanzania, kisafirishwa kama kitasafirishwa kutoka Kenya, lakini kitoke na lebo ya Tanzania.
Naam. Katika soko kina hadhi ya juu sana aina hiyo. Lakini pia na lebo kuchangamka sasa kwenye viwanda, kujenga viwanda zaidi, Manyara hapo katika Manyara hiyo, Arusha yenyewe, Kilimanjaro, ili kuhakikisha kwamba sasa shughuli inafanyika hapa hapa, ajira itatokea kwa Watanzania wenyewe, na tunaweza tukashirikiana kiteknolojia, na hayo ndio uhusiano wa kidiplomasia. Wakuta Tanzania na Kenya inajenga kiwanda kimoja kinakuwa hapa. Uhusiano huu unaboreshwa zaidi, nusu ya watendaji kutoka Tanzania, nusu ya watendaji kutoka Kenya. Kama Kenya wamepiga hatua katika kaliba hiyo, basi wanaweza wakaongezeka zaidi ili kutoa ule ushirikiano, na huo ndio ushirikiano ambao unaweza kuwa bora zaidi. Bandari ya Mombasa imezidiwa, bandari ya Tanga ipo, ya Dar es Salaam ipo.
Ya Dar es Salaam ya Tanga, Dar es Salaam ipo.
Hiyo ndio hali ambayo mahusiano wa kiuchumi unatakiwa ufikie huko, japo hatutakiwi kulala sana kutegemea hivyo.
Lakini ndivyo ulimwengu unavyoenda kwamba huwezi kwenda mwenyewe na ukafanikiwa mwenyewe, lazima utegemee wengine.
Wakati fulani kuna naam. Naam.
Kuna wakati mwingine ni kweli tunashindana. Mfano tumezungumzia bandari ya Mombasa, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, ni kweli tunashindana, lakini sasa kuna ile kushindana, tunashindana kindugu.
Naam.
Tunazungumzia swala zima la mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro uko Tanzania Ukitaka kuona vizuri mlima Kilimanjaro njoo Tanzania. Lakini pia kuna hifadhi nyingine kwa jirani unaweza kwenda kuona, lakini Tanzania ndiko ambako utaona vizuri. Kwa kuna baadhi ya sekta kwa kweli ambazo ni shindani kati ya nchi hizi mbili, kati ya Kenya na Tanzania, na wakati mwingine ndio ambazo zimekuwa zikitawala sana kwenye utani wetu. Lakini ule undugu wetu sasa, mahusiano yetu haya ya kidiplomasia na mambo kama hayo ni miongoni mwa mambo ambayo nadhani tunaendelea kuweka sawa.
Na mtazamaji, matangazo ya moja kwa moja, ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Kenya, ziara ya siku mbili, ratiba tatu zikionekana. Ameshawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na hivi sasa yuko njiani kuelekea bila shaka kukutana na mwenyeji wake ambao ni ratiba yake ya kwanza. Atakutana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, na mara baada ya hapo ratiba inaonyesha ya pili atalihutubia bunge la Kenya likijumuisha wabunge wa mabunge yote mawili. Heshima ya juu sana, na msafara huu hapo bado uko njiani na ukionyesha katika maeneo tofauti tofauti ambapo anatarajiwa kupita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na inafanana fanana kidogo hizo barabara, ukiangalia unaweza ukafikiri ni Mbeya kule Jakaranda
Ehe, na mimi so hii sehemu inafanana na wapi?
kama Mbeya hivi Jakaranda Jakaranda hivi. Kwa hiyo si ukiona mabasi hayo na namba hizo ndo unagundua KCA, ndio unagundua kwamba hapo ni Kenya.
Kumbe ni Kenya.
Lakini pia miaka mitano hii mageuzi makubwa, mitano 10 mageuzi makubwa ya barabara, ukiangalia hivyo
Ile barabara ya upande wa kulia ni Valley Road, wenyewe wameandika pale.
naam.
Hii barabara nyingine ndio ambayo bado hatujatambua jina lake kwa uzuri.
Na sisi barabara wakipita katika barabara zetu hapo Moroko, Mwenge Mwenge Moroko, barabara 8 hivi zinaweka taswira.
Kwa kweli.
Haya ni maendeleo ya nchi za Afrika, na wanaofuatilia matangazo haya kupitia televisheni za Afrika ikiwemo TBC wanaona mageuzi makubwa ambayo Waafrika wanajifanyia wao wenyewe, na hii ndio jeuri ya Mwafrika kwamba inaweza kufanya maendeleo yake makubwa. Nairobi ilikuwa imepiga hatua sana kubwa ilipotajwa.
Unaona lile basi nalo linafanana na mwendo kasi kwa maana ya mazingira yanayofanana pia.
Naam, kwenye usafiri hapo wa miji mikubwa sisi tumepiga hatua.
Ni kweli.
Kwenye swala mwendo kasi tumepiga hatua kubwa. Miundombinu iliyowekezwa ni ile tu ambayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizungumza. Waliopewa dhamana ya kufanya hivyo wabebe heshima kubwa ya miradi ile ambayo mataifa mengine yanakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo kuna hatua ambayo Dar es Salaam, mji wa kibiashara, umepiga hatua kubwa na wa kiuchumi, na Nairobi pia inatakiwa kujifunza. Awali ilikuwa ni lazima ukajifunze Nairobi, lakini sasa hivi
Nao wanakuja kujifunza kweli.
watakuja tu kujifunza huku.
Umezungumzia mradi wa mabasi ya mwendo kasi, mwendo wa haraka ni miongoni mwa miradi ambayo kwa Afrika iliakisi sana kurahisisha usafirishaji wa miji mikubwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa maana ya kupunguza foleni na watu kukaa kwenye magari ya abiria kwa muda mrefu. Bahati mbaya sana kwamba hali iko kama ilivyo hivi sasa, lakini kwa kweli ni mradi ambao ulitutangaza sana mpaka ukapata tuzo ya kimataifa kutokana na ubora ule mradi.
Naam.
Watu wa kutoka nchi mbalimbali za Afrika zikaja kujifunza Tanzania wamefanikiwa vipi hili. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kwa kweli serikali itarudisha nguvu kuhakikisha kwamba ule mradi unakaa sawa, lakini pia tunaona unajengwa katika barabara Mbagala kule. Kwa hiyo zinaendelea.
Kuna awamu zinaendelea. Na mtazamaji, ni msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan akipita katika njia tofauti tofauti katika jiji la Nairobi, na yuko kwenye ziara, yuko njiani hapo, anatoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na anaelekea katika ikulu ya Nairobi kwenda kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Wakenya bwana wana uchokozi wao wa Kiswahili ambao unaweka kitata, wanasema ziara ya suluhu. Hapo unapata tafsiri zote utakazozijaza wewe kichwani.
Utakazozitaka wewe, lakini na vichwa vyao mara nyingi vinakuaga hivyo vya uchokozi, ili angalau uwaze tofauti tofauti. Miongoni mwa kichwa cha habari ilikuwa ni gazeti la nadhani Wana gazeti inaitwa Leo nini mwanzoni kwa kusema kwamba Suluhu imepatikana Tanzania. Kwa hiyo wana jinsi fulani wanakuvutia mtazamaji wao.
Naam.
Sisi tunatumia Rais Samia anafanya ziara, lakini wao wanatumia ziara ya Suluhu. Kwa hiyo yote hiyo ni Viswahili tu kwa vichwa.
Wanasema Suluhu ya Tanzania, mipango ni majaliwa. Wakiwataja viongozi watatu, lakini ndivyo ambavyo mambo hivyo. Barabara hiyo ikiwa imesafishwa Nairobi hiyo na kusafishwa na hali ya hewa ya Nairobi ni mithili ya Moshi Arusha, na uoto wake ukiwa unafanana kabisa na hiyo ni Southern Bypass.
Safishwa. Kwa Kiswahili chetu tunasema kusafisha kiongozi apite.
Huku upande wa pili ni Valley Road, barabara ya Valley. Vumi wewe itabidi utueleze vizuri kule kwenu Rombo inaelekea ulikuwa unavuka mipaka na kwenda ng'ambo zaidi na hivyo ndivyo ilivyo. Ni alama pia ya mabadiliko na mageuzi makubwa katika mataifa haya ya Afrika Mashariki ambao awali yalijiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ikapata changamoto ikarudi tena kwa nguvu kubwa zaidi.
Na wakati ule Afrika Mashariki ilivyovunjika, ndio sasa waliona uhitaji kwa kiasi gani nchi hizi za Afrika Mashariki zinahitajiana. Ndio maana hata baadaye sasa umoja huu jumuiya hii ikarudi tena kutokana ni kwa jinsi gani tunategemeana na tunategemeana kwenye masuala kama hayo hivi sasa.
Jumuiya ya mwanzo ilinufaisha sana taifa la Kenya. Wengine wanajiuliza kwa nini Afrika Mashariki uchumi wa Kenya umekimbia kidogo. Ni ukweli uliodhahiri kwamba mara baada ya jumuiya ile kugawanyika, shughuli nyingi za kiuchumi zilijikuta zimejikita katika taifa la Kenya na hasa hususan Nairobi. Shughuli nyingi za kiuchumi za Afrika Mashariki zilikuwa zinafanyika huko katika mgawanyo. Kwa hiyo mara baada ya jumuiya ile kuvunjika, mambo yalikuwa hivyo. Nakumbuka marehemu Samuel Sitta alikuwa waziri wa uchukuzi na usafirishaji wakati ule. Tulijikuta shirika la ndege la Afrika Mashariki tukibakia na ndege baadhi zikiwa huku, na ni ujasiri pia wa marubani wetu wazalendo, alizawadiwa pia
Tena alizawadiwa, ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi na hayati Dr.
miaka miwili mitatu hivi, ikiwa ni kutambua.
John Pombe Magufuli.
Yeye aliamua kuiondoa ndege hiyo na kusema hapana bwana, hapa tumegawana mbao, basi hii mbao lazima nirudishe nyumbani.
Hii inarudi Tanzania.
Na tuliosema wapo wazalendo na wengine hawaonekani. Wapo walioapa katika majeshi yetu na hawatangazwi, hawasemwi, lakini kimoyomoyo wanagonga vifua kwamba mimi ni raia mwandamizi niliyejitoa kwa taifa langu na kulilinda usiku na mchana. Barabara ni nyeupe, ni mithili hakuna kitu, hakuna kingine zaidi ya heshima ya Rais wa Samia Suluhu Hassan katika taifa jirani.
Suluhu Hassan.
Na zamani sana ilikuwa ukiangalia hivyo unapata shida, lakini ukienda Kimara bypass hizo zipo.
Yeah, sana. Sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo tunaendelea kuoneshwa mitaa mbalimbali ambayo Rais Samia Suluhu Hassan atapita.
ni Southern Bypass hiyo.
Bado anaendelea akiwa anaelekea Ikulu hivi sasa. Mtazamaji, utuie radhi, wakati mwingine matangazo yanakatika, ni kutoka kwa hawa washirika wenzetu, na hii ni kutokana na hali ya hewa. Vifaa hivi tunavyotumia inakuwa ni teknolojia, wakati mwingine kutokana na hali ya hewa na vitu kama hivyo inaganda, lakini tuhakikisha kwamba yote haya unayapata ipasavyo. Sasa bado wapo njiani, wanaelekea. Rais Samia Suluhu Hassan anaelekea kwenda kuonana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta.
Naam, wakati tunachungulia chungulia humo na tunajifunzamo funzamo kwa Kiswahili cha Mbeya kule.
Kujifunzamo.
Maana yake Kiswahili huwa wakati mwingine kinagusagusa huko, watatueleza si ndio kukuza Kiswahili, mwingine anasema kinaharibika, lakini ndio kukuza. Naam, ndivyo hivyo, wengine wakisimama wakasema angalau tuone tu msafara wa rais wa Tanzania akipita katika barabara za Nairobi, jiji la Nairobi. Wenyewe wanatamba sana wa Kenya na jiji lao hilo, lakini nasi lazima tutambe na jiji letu la kibiashara la Dar es Salaam.
Na jiji letu la kibiashara la Dar es Salaam.
Licha ya mgawanyo huo bado tutabakia jiji tu, Ilala ikitubeba zaidi kupitia anwani, tunasema ni jiji kupitia anwani ya Ilala.
Kwa kweli Ilala ikitubeba ya Ilala. Lakini kwamba itabakia tu kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa wa kibiashara, Ilala ikiwa kama jiji, lakini jiji la kibiashara
Naam. Na unaweza kuona wananchi wa Nairobi wakiwa pembeni ya barabara.
kabisa.
Sasa katika shughuli zimesimama Nairobi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa anatoka anapita katika hiyo ni Southern Bypass, akitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Na wenyewe kama ambavyo katika makao makuu ya nchi yao walivyoamua kuupa uwanja wao wa kimataifa heshima ya mwasisi wa taifa hilo Jomo Kenyatta. Historia inayofanana na zamani ilikuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, baadaye ukabadilishwa ukapewa hadhi na heshima ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ishwa Julius Kambarage.
Zamani hapo mtangazaji mmoja alikuwa anaongezea hapo, anasema mtoto wa Mama Mgaya kutoka pale Butiama, kwa Watiama wale na historia mtoto pia Chifu Wanzagi.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo historia hiyo pana inafanana mithili ya mataifa haya mawili kutoa heshima ya kumbukumbu. Watu wakifika pale wanasafiri ajue kwamba hapa alikuwa ni kiongozi aliyejitoa kwa taifa la Kenya, kiongozi aliyejitoa kwa taifa la Tanzania, lakini pia inaonyesha historia inayofanana baina ya mataifa haya mawili ambayo huwezi ukayatenganisha. Mkikataa nyie, basi wa Makonde wa Tanzania, wa Makonde wa Kenya, Wakuria wa Tanzania, Wakuria wa Kenya, Wajaluo wa Tanzania, Wajaluo wa Kenya na mataifa mengine hapo, si wataji wale Warombo pale ambao wanapita mpaka kwenda kufanya shughuli na kurudi. Lakini pia sekta ya utalii ni sekta inayohusiana sana. Makampuni makubwa pia ya Kenya yakiwekeza Tanzania, lakini pia mengine yako kule kule yakipokea wageni kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kuwapitisha kwenye mipaka yetu na kuwafikisha kule.
Tanzania kabisa. Sekta ya utalii, umezungumzia sekta ya utalii kati ya Kenya pamoja na Tanzania, ndio hiyo miongoni mwa sekta ambazo ina ushindani sana, Amini, kwa maana ya nchi hizi mbili wote tuna vivutio vya utalii na sasa ila sisi zaidi, licha ya kwamba sisi zaidi pia kuna makampuni ya Kenya yamewekeza ya utalii hapa.
Naam. Ila sisi zaidi. Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine wanataka wale watalii wakisha ona vivutio vya Tanzania waende pia wakaone Kenya, lakini wakati mwingine pia wanaoona vivutio vya Kenya wanakuja Tanzania kuona vivutio vyetu.
Naam. Na kimkakati Tanzania iliamua kuchukua hatua kubwa zaidi kutokea Dar es Salaam kwenda Serengeti, kutokea Dar es Salaam kwenda Ngorongoro, kutokea Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro, Mlimani, ilikuwa ni safari ndefu. Na wakati huo walikuwa wanasema ni rahisi zaidi kutokea kwa jirani zetu kwenda pale. Mkakati maalum ukafanyika, ukatengenezwa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, na ukatengenezwa katika hadhi ya kimataifa, na kwamba uwanja ule utakuwa na mkakati mmoja, licha ya kufanya shughuli nyingine za abiria pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi, lakini ulikuwa ni uwanja wa ndege uliowekwa kimkakati katika shughuli za utalii, kwamba wewe unasema kule mbali, basi anashukia pale pale Kilimanjaro na ache fedha kwa makabila ya pale.
Utalii ni kweli pale Kilimanjaro
Nilitaka kusema kwa Wachaga, lakini
kabisa. Kwa aache fedha kwa wafanyabiashara pale.
mambo yamekuwa sana, wako wengi sana kwa wafanyabiashara, wako wengi sana. Nilijua hilo litakufurahisha sana kukimbia, lakini wanasema wakati fulani unazungumzwa kama kabila, lakini ni alama pia ya utafutaji, alama ya uchapakazi na alama ya kufanya kazi kwa zaidi.
Kabisa.
Wengi wanaamua kulipa kabila hilo la Wachaga kwa hatua hiyo, ikiwa kama ni hamasa kwa makabila mengine kuchapa kazi.
Kama ni utani wakati mwingine kama Wapare wanavyotaniwa kwa ubahiri, kwa hiyo na vitu kama hivyo
Utani wakati mwingine mambo yamebadilika sana, si sana yalivyo hivi sasa.
kwamba hata Wapare warefu wapo pia siku hizo wakina Mbaga na mambo mengine kama hayo.
Naam. Naam, sasa naam.
Mtazamaji, bado tupo Nairobi ambapo Rais Samia Suluhu Hassan sasa msafara wake unapita katika mitaa mbalimbali.
Na amepita
Hapo yuko kwenye ile ni Mbagathi Road.
Mbagathi hapo, na ikitukumbusha miongoni mwa mawaziri wa Kenya waliofanya kazi sana ya kubadilisha miundombinu wakati walikuwa waziri maalum wa jiji la Nairobi. Nairobi ilikuwa na jiji maalum, Michuki. Mzee Michuki marehemu sasa ni miongoni mwa watu waliofanya mageuzi makubwa ya Nairobi, na ilipokuwa wizara maalum alishawahi kuwa waziri wa usafirishaji na kaboresha pia Nairobi, lakini pia marehemu Mzee Michuki alifanya mageuzi makubwa ya Nairobi kimiundombinu. Imepangika, imefanya nini, lakini kina Michuki walifanya kazi hiyo kubwa. Na msafara huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika ardhi ya Kenya, jiji la Nairobi, ikipita hivyo na tayari kwenda kukutana na kufanya mazungumzo. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi, japo naona gari lililopita hapo lina bendera ya Kenya hapo na Tutakwambia, lakini wanaotarajiwa hapo. Naam, ni hili sasa ni rais, naweza kusema rais wetu.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Naam, akiwa katika hivyo unaweza kuona askari hao wakiwa pembeni kuhakikisha kwamba usalama unakuwa sawa, lakini pia raia wakiwa wametulia kabisa, na tunaweza kusema Nairobi imesafishwa kweli kweli. Ni ziara kubwa na yenye hadhi ya aina yake, kupewa heshima ya kuhutubia mabunge mawili kwa viongozi ni heshima kubwa sana. Kenya inatoa heshima hiyo kwa viongozi inaowahusudu sana. Kiswahili kinatosha kusema hivyo, viongozi inaowahusudu sana na iliyowapa nafasi sana, na historia yetu kama tulivyozungumza awali imekuwa pana sana. Sasa wamefika barabara ya Vale ile ambayo Vumi ulizungumza mwanzo, ikanitilia mashaka kwamba umeshavuka mpaka sana kwenda jirani.
Kwa maana ya kwamba sasa wanakaribia karibia kidogo.
Wanakaribia wananchi wakiwa pembeni, wengine ni barabara zenye makazi ya watu wa hadhi ya juu kidogo na ofisi za mashirika ya makubwa, kwa hiyo huwezi ukakuta watu sana. Shughuli ingefanyika kule katika mitaa mingine ingekuwa shughuli sana. Kule Kibera ndo kabisa shughuli ingesimama, ni kama Manzese hivi lakini japo wao imezidi sana.
Ingesimama kweli kabisa.
Na viongozi mbalimbali hao wakifuatana pia na Rais Samia Suluhu Hassan. Bendera inapepea hapo, Balozi Amina akiwakilisha miongoni mwa maafisa wa juu waliokwenda kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Na hii ziara ya siku mbili, Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa hapo Kenya na ikimpeleka katika ziara yake ya siku mbili. Ziara kama hizi zimefanywa sana na marais waliopita, kuanzia kwa muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, amefanya sana ziara tangu wakati huo walipofanya vikao kabla hata ya uhuru haujapatikana.
Ni kweli.
Vikao vimefanyika na mjadala ulikuwa mkubwa kwamba hebu tuyafanye mazungumzo, kila mmoja apambane kwenye eneo lake, lakini tukishaweka sawa tutangaze siku ya uhuru iwe moja.
Ili twende pamoja.
Ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ukisema siku ya uhuru ama Independence Day, wenzetu bado utumwa wa lugha huko hapo ingekuwa moja. Kwa hiyo kama ilikuwa ni 9 Disemba, basi ingekuwa ni moja kwa wote. Na nadhani mambo yamekaribia pale. Ukiwaona wanaovaa suti nyeusi
Ujue mambo yametaradadi.
ujue mambo wamekaribia eneo linalohusika katika ikulu ya Nairobi, na ambapo mwenyeji wa Kenya Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa mwenyeji hapo akimkaribisha mgeni wake Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na hiyo ndo hali ya hewa ya Nairobi na iko hivyo
Naona kama haitofautiani sana na ya Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba kipindi hiki kwa muktadha wa sasa hivi
na kwa muktadha wa sasa haitofautiani sana na Dar es Salaam, lakini hali yake ya hewa yuko katika ukanda ule ule wa Moshi, Kilimanjaro, lakini pia Arusha, na ndio maana biashara ya mboga mboga, matunda na maua ni inabeba uchumi mkubwa sana wa Nairobi.
kubwa, na ni vitu ambavyo ndio vinastawi zaidi.
Na sana ufugaji pia. Familia ya Rais Kenyatta yenyewe, Mama Ngina mwenyewe ni mfugaji mkubwa sana, wana kampuni ya kusafirisha wanasafirisha maziwa kwenda nje ya nchi.
Akiwa mfugaji mkubwa ni kweli.
Na zamani alikuwa maziwa ya Kenya kule, kwa wale ambao wataifahamu Kenya sana, kulikuwa na maziwa yalikuwa yanaitwa maziwa ya Nyayo. Sasa mwimbaji mmoja aliimba hapa, anaitwa Bahati, kijana mmoja anaimba Bongo Flava hivi mithili ya gospel gospel hivi, wakati anaimba wimbo wa kumbukumbu na kumsindikiza alikuwa rais alikuwa John Magufuli, ni kama alikuwa akiandika mashairi akimwambia Mzee Jomo Kenyatta kule aliko, akimwambia huku Tanzania imepata msiba mkubwa na rais amefanya mageuzi makubwa.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Alikuwa ni mithili anaeleza mabadiliko yaliyofanyika Tanzania. Ni mwimbaji wa Kikenya huyo, lakini kwenye eneo moja akapeleka message akasema maziwa ya Nyayo sasa hayapo tunayataka tena.
Sasa tunataka umezungumzia swala zima la ufugaji kwamba Kenya wanafuga, lakini hivi karibuni tumeshuhudia makamu wa rais wa Kenya William Ruto ni mfugaji mzuri sana wa kuku, kiasi Anazalisha mayai mengi kweli kweli. Ameonyesha mfano mkubwa sana kwa kiasi gani ufugaji wa kuku hasa wa mayai sasa unaweza ukawa ni uchumi mkubwa kwa vijana ambao wanataka kujiajiri kwenye ufugaji hasa huu wa kuku.
Mkubwa.
Lakini sasa yeye ameonyesha kwa mfano, kwa maana ya kwamba ufugaji wa kisasa anaingiza fedha nyingi sana kwa mwezi. Kidogo nimesahau zile figa, lakini kwa ufugaji huu wa kuku, na anafuga kuku wa mayai.
Na ndivyo hivyo ilivyo kwamba wakati fulani unaweza ukawa lakini kubwa tu kwamba unatenganisha maslahi. Wapi kuna mpaka kati ya zile shughuli zako binafsi na kile unachokifanya na majukumu waliokupa wananchi, kwa sababu mara nyingi viongozi wengi wa Afrika wanashindwa kutofautisha na wakijikuta anatumia mamlaka kujilimbikizia mali binafsi, lakini si shida sana kufanya hivyo, na ndivyo ambavyo wengi wanafanya, na hii inakupa nguvu kubwa ya kujua changamoto za mfanyabiashara, kujua changamoto za mfugaji, na wakati mwingine kujua changamoto za mwananchi wa kawaida.
Hapa
Na mtu akikwambia kwamba mahindi tumevuna hatuna soko, unaweza uelewe kwa uzito kwamba iko kwa namna gani. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanasadifu kabisa. Lakini pia Tanzania wastaafu wetu wanafanya shughuli sana.
Za kilimo
Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu, anashiriki kwenye kilimo sana.
kwenye swala zima la asali, kilimo, ana asali pamoja na kilimo cha kawaida.
Na asali kuna Pinda Honey inatolewa hapa Tanzania, inasafirishwa na soko kubwa sana ilikuwa India, lakini pia analima zabibu na anafuga kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo yalivyo. Lakini pia ni vema pia Watanzania vijana wakati fulani walikuwa wanataniana, we mkulima tu, ilikuwa dhihaka, lakini sasa wakimtazama mkulima nafikiri wanaweza wakapata muktadha wake katika upana kwamba mkulima ni tajiri mkubwa wa uhakika.
Ukizungumza swala zima la kilimo, unanikumbusha kulikuwa na kongamano nadhani ni Uganda au ni Afrika Kusini la kuhusu masuala mazima ya kilimo na kwa kiasi gani sasa vijana wanaweza wakawekwa kwenye picha halisi ya kujua kwamba sasa kilimo ndio maisha, kwamba tunavyozungumzia kama kweli wewe unataka kuwa tajiri, sasa utajiri haupo kwenye sekta nyingine, utajiri upo kwenye sekta ya kilimo, kwamba sasa tufanye kilimo. Kulikuwa na kama umeiona hiyo klipu kwamba sasa kwenye vijarida hivi tunavyozungumzia swala zima la kilimo, hebu tusimweke mzee ambaye amechoka tu pale shambani hivi ndio alama ya kilimo.
Naam. Kwamba ndo alama ya
Hapana, hebu tumweke binti mrembo mrembo, hebu tumweke kaka handsome kama Amini Anthony Mgeni pale, ili aweze kuhamasisha vijana kujua kwamba kilimo sasa ndio, na wala tuseme kwamba kilimo ni uti wa mgongo, hapana, ila tuseme kilimo ndio oksijeni yetu sisi sasa hivi.
iwe ndo alama. Wakati haya yanaendelea, Innocent anaweza akatafuta ile makala ambayo tuliandaa, na ikiwa tayari utatuambia ili tuweze kuwapitisha watazamaji wetu wafahamu urafiki, undugu, ushirikiano, lakini pia kidiplomasia na kisiasa baina ya mataifa haya mawili. Ukitafuta ukipata hapo utatueleza na kisha tutarudi hapo. Uchumi mkubwa wa Kenya unategemea pia sekta binafsi, na kesho Rais Samia Suluhu Hassan anataraji kukutana na wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania. Bila shaka utakuwa ni mkutano utakaotoa taswira kubwa na uhalisia, lakini wafanyabiashara wa Tanzania watajifunza sana ujasiri, lakini watajifunza kuchapa kazi. Japo miaka 6-10 hivi jitihada za Watanzania zinainuka mno, na wakina mama wakifanya mabadiliko makubwa.
Ni kweli.
Lakini hata ukitazama masoko ya hisa ya kimataifa, nilikuwa natazama takwimu za Nasdaq, soko la hisa la Nasdaq kule Marekani, ambalo ni miongoni mwa masoko makubwa.
Sana.
Mauzo yake kwa siku ni uchumi wa mataifa mawili matatu ya Afrika. Walikuwa wanasema kuna tishio kubwa, wenyewe wanalitishio
Kwamba kwa maana ya kwenye biashara, kwenye uchumi.
kwa dhana bora kwamba uchumi, kwamba kuna makampuni yanayokuja kuwekeza na kuuza hisa, wanawake wameshika hatamu kwa kasi kubwa zaidi, na hayo yanaakisi hata hapa kwetu katika nchi za Tanzania, Kenya, idadi ya wanawake wanaothubutu kufanya biashara tangu ile ndogo ndogo ni kubwa mno, kiasi kwamba tusipoangalia tutaajiriwa huko.
Mpaka kubwa. Kwa maana ya kwamba sasa mentality imebadilika kwenye jamii, kwamba ile tulikuwa tumezoea kwamba wanawake biashara zao ni hizi za kawaida kawaida, fikra kabisa.
Naam, fikra zimebadilika na wanawake wamekuwa jasiri mno. Bila shaka Harakati za ikama ya Beijing 95 ya kina Mama Gertrude Mongella, lakini pia naam,
Mapinduzi yake yameenda taratibu taratibu, lakini tumeanza kuona matunda yake. Unajua, ukimzungumzia mtu ukimwambia mkutano wa Beijing anaweza haoni manufaa yake, kwa sababu manufaa yake yalikuwa ni manufaa ya muda mrefu sana, ambao sasa unajua kubadilisha fikra za watu kidogo ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu. Sasa fikra sasa hivi zimebadilika. Kwa takwimu za kiulimwengu, hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara yoyote ambaye hataki kuwa karibu na mwanamke. Na kama unataka kufanikiwa katika biashara ulimwenguni lazima uwe karibu na mwanamke. Kwa sababu gani? Wanawake ndio wenye ushawishi mkubwa, wanawake ndio wenye uwezo kwa maana ya kufanya maamuzi na utendaji wa vitu mbalimbali, lakini wanawake ndio wenye soko la kununua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo sasa fikra hizo zimebadilika, ndio maana amini sasa unaona hata katika soko la hisa na mambo kama hayo, wamiliki wakubwa wanakuwa wanawake, kwa maana ya kwamba sasa dunia imebadilika.
na wapo waliodhani tu kwamba Beijing ilikuwa inataka tu kwamba mimi mwanamke, mimi mwanaume, haki sawa, lakini ilikuwa ni tafsiri zaidi ya hiyo, uchumi mkubwa. Lakini bahati nzuri Mama Mongella alizungumza kwamba 95 waliwakilisha kutokea Zanzibar alikuwa pia Samia Suluhu Hassan, wakati huo akitumika kwa jina hilo, lakini sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Suluhu Hassan. Ndio matokeo haya sasa ya muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo anaelewa hii dhana. Hebu tukupitishe katika makala hii tuliyoiandaa jana, tukitazama uhusiano wa Kenya na Tanzania, na ndio maana kwenye sehemu hapo utasikia tunataja kesho, lakini muktadha ni leo. Safari ya urafiki wa Tanzania na Kenya ilianza kitambo sana, tangu zama za harakati za uhuru na baada ya uhuru wenyewe. Mzee Jomo Kenyatta wa Kenya na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania walikuwa marafiki waliounganishwa na mapambano ya uhuru na ukombozi wa mataifa yao. Licha ya kuwa nchi hizi ni majirani, lakini ni mataifa ambayo yana mwingiliano na mfanano wa makabila zaidi ya saba. Baada ya uhuru yalijikita sana katika biashara, kila upande ukinufaika na mwenzie.
Pole pole mzee akufungwa, Kenyatta aletaka Kenya.
Zaidi ya asilimia 4.3 ya bidhaa za Tanzania zinazouzwa nje zinatawala soko la Kenya, na Kenya huuza asilimia 4.1 bidhaa zake katika soko la Tanzania. Kenya ni miongoni mwa mataifa yenye uwekezaji mkubwa hapa nchini, ikikadiriwa makampuni zaidi ya 560 yanaendesha kazi zake hapa nchini. Kampuni hizi zinatajwa kuajiri wastani wa Watanzania zaidi ya 56,000 na zimewekeza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.7 kwa takwimu za mwaka 2016, uwekezaji huo ukitajwa kuongezeka maradufu sasa. Utafiti ukionyesha kuwa bidhaa za mboga mboga na matunda kutoka Tanzania zimekamata soko na kulitawala vizuri soko la Kenya. Urafiki baina ya Kenya na Tanzania ni wa kindugu hasa. Kenya ilitumbukia katika vurugu za kisiasa mwishoni mwa mwaka 2007 na mwanzoni mwa mwaka 2008, vurugu zilizogharimu maisha ya mamia wa Kenya. Hayati Mzee Benjamin William Mkapa pamoja na rais wakati huo Jakaya Kikwete waliacha kila kitu na kuweka kambi nchini Kenya na kuhakikisha kuwa ndugu hawa wanashikana mkono na vurugu kutulia. Tangu hapo Kenya inatazama Tanzania kama rafiki wa kweli, na licha ya chokochoko ndogo ndogo bado wanasimama na kukumbushwa na historia yenyewe inayojieleza awamu kwa awamu. Serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Magufuli ilikoleza urafiki zaidi na Kenya kiasi cha rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufanya ziara kadhaa hadi kuzawadiwa ndege wa Tausi. Awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan imeanza kwa kasi zaidi kuboresha uhusiano wenyewe. Rais Uhuru Kenyatta alitoa mwaliko kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda Kenya wakati alipokuwa akitoa pole kwa msiba wa Rais Magufuli. Na haikutosha, mapema kabisa akatuma ujumbe maalum kuja katika ikulu ya rais na kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan, ikisisitiza uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Kila jambo na wakati wake. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi ya siku mbili nchini Kenya hapo kesho. Mosi, atapata fursa ya kuzungumza na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Pili, atalihutubia bunge la Kenya linalojumuisha wabunge wa mabunge yote mawili, fursa ambayo hutolewa kwa viongozi wachache wageni wa nchi hiyo.
Tatu, Rais Samia Suluhu Hassan atahudhuria na kuhutubia mkutano wa jukwaa la wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania utakaofanyika jijini Nairobi kwa lengo la kujadiliana masuala yahusuyo fursa za kibiashara na uwekezaji zilizopo nchini na Kenya. Hii ni fursa kubwa inatarajiwa kuchochea na kuboresha uhusiano wenyewe baina ya Tanzania na Kenya uliojikita tangu zama na zama. Amini Anthony Mgeni, TBC. Haya, hiyo ni makala tuliyokuandalia, lakini muktadha wake ilikuwa kwa watazamaji waliotutazama jana ikihadithia yatakayotokea hii leo. Na hivi sasa Rais Samia Suluhu Hassan ameshafika katika ikulu ya Nairobi tayari kukutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta.
Na sasa hivi wapo kwenye mazungumzo, na baada ya mazungumzo hayo sasa ndio wataenda kuwahutubia wabunge. Kwa hiyo hayo yote, mtazamaji wa TBC1, tutahakikisha kwamba tunaungana na washirika wetu ili uweze kufahamu ambayo yanaendelea. Tupumzike kidogo.
Naam, tupumzike kidogo na tutaendelea kukupa taarifa hizi za uhakika na kila nukta inayoendelea pale Nairobi nchini Kenya, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan yuko katika ziara ya siku mbili, ikiwa ni ziara yake ya pili tangu alipoapishwa. Kwanza alitembelea taifa jirani pia la Uganda, akakutana na Rais Yoweri Kaguta Museveni, muktadha ukiwa bomba la mafuta. Haya mengine watazungumza, lakini pia muktadha wa anwani ya pili ni wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania. Bila shaka itatoa pumzi kubwa zaidi kwa Tanzania na Kenya katika mahusiano ambayo mamilioni ya dola ya shilingi yamewekezwa baina ya mataifa haya mawili.
Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.
Nchi yetu ni urithi wetu, zawadi ya pekee tuitunze. Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaikuza. Nchi yangu ni urithi wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitakujenga Tanzania. Ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga. Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.
Kilimanjaro, nyumbani kwa mlima mrefu zaidi Afrika.